Ile duburi iko wazi kabisa hivi. Ukigusa tu. Na. Sasa wakati unataka kumkosha huyu mwenye kata maji, hebu tia maji, hebu muinue kidogo.
Unashika kichwani au mabegani?
Hapo muinue kidogo. Hapo mwisho kwanza, hapa mwisho.
Hapa.
Hapo. Tunamgusa tumboni kwa kidogo kidogo kwanza. Tuna kidogo kidogo. Sasa hapo ukigusa utasikia ile mitumbo kwa imekaa hivi, ile dubu ni wazi, utasikia wa, wa, ndio uchafu unatoka huko. Unatoa kama mara mbili maji huku, maji yakimwagwa, maji yakimwagwa. Unakwenda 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 unakwenda, maji yakimwagwa, maji yakimwagwa. Ili unataka kujiridhisha labda kwa kusafisha huku kunatosha, unamlaza. Labda amesafika, kwa sababu tunaposema amesafika kuna maiti mwingine mnakwenda kumkosha hajakula ndani ya siku 5. Kitu chochote kinachoingia na kitapika wala hana hamu ya kula. Yeye unamkuta tumboni hakuna kitu. Huyo maiti na yeye ndo kama hivi tulivyomweka hivi kidogo tu hapa, hata ukigusa huko utakuta safi. Lakini unamkuta mtu mwingine jana kala ugali, leo ugali baba kala kafa. Huyo kweli ndio mfanye kazi mpaka asafike uchafu uishe huko. Naam. Sasa huyu tumemweka kidogo, tunajaribu pengine uchafu wake mdogo, hebu tia maji wewe. Tunatia maji kwanza hapa, kote hapa. Alafu tena wewe ulovaa gloves unachukua shuka hii ilivyo, unaipeleka unagusisha dubuli yake akiwa wazi vile vile. Yaani kutafuta uchafu kama upo katika dubuli pale, kama kuna kutatoka na hii shuka ina doa, mnajitahidi tena kumkamua. Mnamshikisha dubuli hii tayari. Bwana samahani, ni darasa. Hapa unakosha kweli bwana. Unamgusisha kabisa dubuli yenyewe kabisa. Dubuli kabisa yenyewe unagusa katika dubuli. Usibabaishi wala usiweke juu juu ili kujiridhisha uchukue hela wewe huyu mmalize mapema, utapata dhambi. Hapa ndio kwenye tatizo hapa. Unagusia kabisa dubuli hii kesha unaileta ishuka hapa, mnatazama watoto watatu mle ndani. Mkiona kuna kijidoa tena kipo, mnaanza tena. Muinue bwana, muinue sasa. Sasa hivi unamuinua zaidi, anakuja juu zaidi hapa. Yaani sasa mnatafuta ule uchafu kidogo uliobaki baki sana. Sasa wewe mkoshaji kwa kuwa unaona uchafu, unaanza sehemu hizi za tumbo, unakuja nalo ili tumbo hili. Unakuja nalo, unakuja nalo, unakuja. Kila ukija ukikula utasikia ile michango ikawa kama kile unasikia kitu kama hicho. Twende. Hapa ndo kwenda unaweza kukaa hata dakika 10 mnafanya shughuli hii. Mkesha mkitaka kujiridhisha unamrudisha tena. Na lete kata maji, mnasuuza nguo yote basi. Mimi mwenye gloves napeleka hii katika dubuli yake na kusikia tena. Ehe, na tena. Ikiwa mtatoa tena mtaona uchafu tena, mjitahidi tena hivyo mpaka mnathibitisha kwamba hapa hakuna uchafu.
Kwa hiyo ina maana alama utaiona kwenye saa.
Katika hii shuka nyeupe utamkutisha basi.
Sio wewe uchungulie.
Sio uchungulie. Tumeelewana hapo? Hapa ndio kwenye tatizo hapa sasa. Maana kuna watu wengine watafanya problem wamalize akiwa na tamaa ya shilingi 50,000. Hapa ndio afanye kwa ukweli hapa.
Sasa siku ile tulifukuzwa Mwananyamala na wewe.
Hapa imebaki. Hili josho kubwa la kwanza limemalizika. Kwa maiti. Tunakwenda vizuri jamani, kwa pamoja?
Hapo nauliza kidogo shehe.
Amina.
Mimi nimepata kuhudhuria maiti inaoshwa kule kwa pale tunapolipia hela kule Muhimbili au Mwananyamala alikufa maiti.
Sawa.
Hii shuka hii pale kwenye sehemu ya kuoshea kunakuwa kuna lile lililojengewa lile moja kwa moja, kwa hiyo kuna tundu tu pale chini.
Sawa.
Sasa kwenye kuangalia kama usafi namna gani, mimi naona shika huko tugeuze, anageuza anaangalia pale. Sasa umesema kufunua kuangalia haitakiwi. Sasa pale mbona nimeona akifunua kwa macho yangu inakuwaje?
Anafunua mkoshaji wa pale Muhimbili au sio? Wale wako zaidi ya pesa. Pale maiti wa pale kachelewa sana dakika 20 wanachukua maiti wako. Ile josho la kumkogesha kwa sabuni. Haya, wewe bwana kaa hapo.
La pili hilo.
La pili. Wewe mkoshaji, mimi hapa nimevaa gloves nachukua sabuni. Kweli huyu akiwa amefunikwa. Funika vizuri, sio mpaka kazi pale. Maji yanamwagwa juu ya shuka, mimi namwanza kumkosha katika ngoja, katika eneo lote humu makwapani, nainua mkono wake sehemu zote. Sehemu hizi kwenye mafinyo mafinyo zote, sehemu za sikio zote hizi. Ukija hapa sehemu za kitumbo, wengine wana kitumbo kilichoingia ndani pia upitishe sehemu fulani ya kidogo kidogo usafishe. Ni kwamba kila sehemu ya maiti lazima ipate maji, ndugu zangu. Na kama utaona unyanya, tafadhali usichukue jukumu kwa tamaa ya hela, utapata dhambi bure kwa Mungu. Usivutike kwa pesa ukaenda kufanya kazi ambayo si sahihi, haipendezi. Haya. Huyu akiwa amefunikwa, lakini twende. Si mimi namwacha wazi, lakini tumemfunika hapa mathala. Hapa mimi napitisha sabuni hiyo. Imesuniwa sana sabuni na ukoshaji utumike sana mkono wa kushoto.
Unaona sehemu zote hizi tafuta sabuni, sehemu zote hizi, sehemu zote hizi, sehemu zote hizi, eneo lote la chali zote linalopatikana hili, nakuja nalo sehemu hizo, nakuja humu na makwapa haya na safisha vizuri sehemu zote, sehemu zote hizi zote.
Maji ya moto ya baridi.
Maji aidha ya vuguvugu, ya uvuguvugu.
Wakati huo nampaka sabuni na kata ya maji inakuja au kwanza?
Inakwenda kwa pamoja, inakwenda kwa pamoja ndani ya shuka na mimi nimevaa gloves lakini twende sehemu zote zote.
Kwa hiyo imesuniwa maji ya vuguvugu au ya kawaida tu?
Imependelewa ya uvuguvugu. Hivi hivi sehemu hizi za tubuli hizi, sehemu za kalisi uhakikisha uinue sehemu za makodani haya na nini, lazima upitishe sabuni sehemu zote. Wewe kama mkoshaji utakiwa babaishi, twende. Nakuja naye hivi hivi, kuja naye hivi moja kwa moja sehemu zote hizi, sehemu za vidole unavyesua kimoja kimoja hivi. Ndugu si mnanielewa hapa?
Sheikh Juma, hikma yake maji kuwa ya vuguvugu ni na
Akuondoa ushombo shombo wa maiti. Basi. Katika vidole vyake hivi unakuja unavisua naye kwa mnafanya kazi hiyo. Hili tayari hapa kwa upande wa chali. Naam. Sasa yanisha mkono wa kulia sasa. Naam. Mkono wa kulia kiseme kule.
Usimfunike punzi, usimfunike.
Hapana, kwanza funika yote, funika yote. Kwa muda. Haya. Sasa hapa mkitaka kumgeuzia kule kwa sababu mkono wa kulia hii mnaivuta kwa hivi. Hekima yake mtakapomgeuzia kule akiinuka hii iliyokuwa ina take cover katika sehemu asionekane bado maiti. Lakini kwa urahisi kama maiti hiyo unakosha peke yako inaweza kutokea dharura, unachukua mguu wake huu wa huku unaupachika hapa. Hapo unaupachika. Haya, mzoeni sasa au penye jipeleke ubavu wako kulia alia kulia. Unaona kwa sababu umeita, unaona hii shuka ulioleta nyingi hapa. Ina take cover yeye kutokuonekana. Umeelewa? Naam. Na maiti ikiwa imelala peke yake, huu mguu wake wa huku ukiupachika kwa huu, mkimfanya hivi mnaweza mkamwachia bila kumshika, akabaki hivi hivi kwa sababu ya mguu kuupeleka kule.
Kama loki.
Tumeelewana jamani? Naam. Sasa maeneo haya naye unajaribu kumsugua kwa povu la sabuni maeneo haya yote, hayo unayoyapata wewe akiwa katika hali hii. Yote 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 yote. Mmejiridhisha, mnaipeleka nguo asilalie tena, kuileta hivi, mnatoa mguu wake hivi, mkitoa tu naye anarudi kama alivyo. Wakati nguo imeshaweka vizuri. Sasa mnataka kumleta bazii, mnavuta kule ishuka. Peleka peleka huko. Hekima yake ile ile tu. Bado bado bado. Bado. Msisahau kupachika mguu wake kwa kushoto sasa. Haya. Lete hivi. Lete. Na wewe mwenyewe jisogeze. Unaona? Haonekani hapa ndani maiti kwa msaada huu. Sasa sehemu hii naye unatumia tena busara ile ile, unapisha mkono, unamkosha kwa sabuni eneo hili unaolipata wewe wakati amelala hivi lote hili. Lote lote.
Huku maji pia.
Maji yakiwa yanamiminika ya maji. Sehemu vile vyake na yote yote hivi. Ikiwa tayari, hebu toa. Mnaitoa shuka vizuri na mna mkiutoa mguu na yeye kule anajirusha mwenye uvu basi. Hilo umetumia sabuni, unaacha nje sabuni.
amfunue.
Bado. Hapo sasa usoni mtoe.
Anafunua.
Sasa ile ilikuwa sabuni. Mnatoa sabuni, mnamuondoa povu la sabuni. Mnaanza katika hatua ile, mnaanza kwa chali yote. Hapo mnaweza kukapigia sasa wawili au wote mliopo. Kutoa toa ile povu ile kwa maji, huku maji yakimiminika. Alafu analalia kulia. Ile baadhi ya kushoto, ile baadhi ya kulia yote mnatoa mapovu. Alafu analalia kushoto, ile baadhi ya kushoto yanatoa mapovu. Hapo itakuwa josho hilo nayo kwa ajili ya usafi hilo limeisha. Ambayo ni josho lake. Hatua kuja, usije wewe umepiga unasema. Sabuni tumemaliza. Unajaribu sana kusugua gloves yako ile zote pamoja. Baadaye unamuinua huyu maiti huyu akiwa katika shuka, unaingiza mkono, unampigisha mswaki 1 2 3. Unaingiza kabisa kusana meno kabisa. 1 2 3. Kama kuna vitambaa vitatu vimefunga kitabu cha tatu, mara tatu unatupa, unavaa kingine. Unavaa kingine unatupa tayari. Alafu tena unatumia kutia vidole vyako hivi viwili katika pua yake kuondoa uchafu wote wa puani. Si umeelewa jamani ndugu zangu? Kama unakuwa na unyanya maiti, tafadhali bado hujaweza kumkosha ndugu zangu. Narudia jambo hili.
Siwe umeaminiwa maiti ukafanya blabla, hapana. Lazima ujizatiti kwamba mimi nafahamu sehemu zote ambazo zile za kumkosha maiti. Kwa sababu maiti akikosheka vizuri basi hata wale watu walioko nje wote wanapata thawabu. Nyie mkimharibu basi jamii yote naye inapata madhara. Ndio tatizo lake. Ingawa hakuwepo kwa sababu nyie wamekuwa nini wale? Kumbe wamekuwa nini watu ambao kumbe after money tu basi. Mnatakiwa gani bwana? Maji hapa ya katika mswaki yale yanapomwagwa hapa yasimuingie ndani ya pua zake wa mdomo wake.
Hapo kwenye mswaki.
Unapeleka kama kuna vitambaa vinakatwa katika sanda, unatoa 1 2 3, unatoa kwa kugusa meno yenyewe. 1 2 3, 1 2 3. Ukesha unachukua vidole vyako hivi mkono wa kushoto na gloves yake, unavijaribu kuvisafisha pua yake kwa ndani ndani kidogo alafu tena unamrudisha hii puani bila vitambaa.
Juu ya shuka. Mm. Ah, unapitisha
Na kama tunavyoweza kutawaza sisi tukaswali. Maji hapo
Hayupo na kanga.
unachukua, ngoja. Akiwa ndani ya mikono yake hii na hii unaiambatisha hivi, twende maji maji hapa. Mimi wakati nimevaa gloves, huyu ndio nimemwambatisha miguu yake namna hii kwa pamoja hivi, vidole hivi tumejitahidi tumejisua hivi na mwisho sehemu hizi tu.
ndani ya shuka.
Hatuna ukirudisha unairudisha yote kwa pamoja na makeup ili isiguse tena dhakar hapa. Kwa kuona kwako pamoja kwamba itagusa kwa lakini hiyo dharura wewe hujaiona, lakini wakati unafanya hivi uhakika umefanya uhakika. Hiyo tena kama kagusa gusa Allah ala Mungu anajua. Hiyo tayari. Baada ya kusafisha hiyo tunakuja katika hatua gani tukitaka kutawaza? Maji. Wewe unamkuta namna hii. Mbona mimi nakupeleka maji? Huu mdomo wangu ya mwenyewe oga yanapita kabisa namna hii. Namna hii. Nilikuwa mpaka katika kidevu chake. Namna hii. Tayari. Unamweka. Baadaye mkono huu unaanzia hapa. Naruka kidogo unaanzia hapa. Twende. Hapa twende mkono mpaka mwisho huku. Twende basi. Mkono kulia kuja kushoto. Anuka twende hapo. Alikadhalika twende hata hapo. Tunakuja eneo gani sasa? Unamweka hivi, wewe unapiga maji. Au unachukua moja.
Hapo bila ya dua.
Hakuna dua. Alafu tunaingia sehemu gani? Masikio mbele. Kwa pamoja na hiyo tunachukua maji hapo ndio unakuja sehemu. Sasa kwa pamoja. Sasa ile ndio mwanzo wenyewe, hata kabla ya chochote kwanza, kabla ya chochote unapo mtu apiga mswaki na kupoa hata ndio anaanza kutawaza. Kwa hiyo pale kumekuwa sahihi.
Sasa ukimsukuta maji atatemaje?
Ndio hapo ukimtia maji mdomoni tena.
Designer tu. Hapo tayari tunakwenda katika kanisa. Naam.
Kweli sasa msukutushe pale maji.
Twende. Twende bado hii na hii.
Unasikia anatoka huko churu.
Twende maji moja kwa moja unamuinua mpaka sehemu zote zipate maji manake. Kakaa hapo, twende hapa.
Lebe
Unamuinua hapo moja kwa moja mpaka hapa. Unairudisha tena hapa tap.
unamsukutua tena
Sasa ukisukutusha unatoa tena sasa maiti
Huyu maiti hapa anangojea tu.
ndio haitakiwi sasa. Kwani mwanzo sio unaosha unaosha kwa unaingiza ingiza.
Nani? Sasa kilichobakia hapa hii shuka imeloa na nyewe mnataka kurudisha sanda ya
Kwa inakuwa ishapita tayari.
Kutosha jeshi la jeshi maana hapo sina.
haya haya.
Ishatiwa huko.
Kufa ni hapa patatibu.
Watatu sasa naonyesha katika watatu.
Ndio moja navuta yeye.
Sasa ukajikuta unajifunza kumosha mtu hapo, kabla hujamuosha mtu unaoshwa wewe.
Wakivuta sisi narudisha chini. Ikimalizika tu tunamweka hapa. Imeshakaa.
Wewe acha ujinga.
Kilichobaki sasa mkimweka mnafanya kumkausha maji haya yote kwa kutumia nguo hii.
Mungu hajaandika katika maisha yako muoshe mtu. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah.
Mnamkausha kausha hivi tia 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 tia.
Amina, tupe umri
Tia
Atupe umri mrefu
wenye manufaa.
tia tia tia.
inshallah.
Isha. Eh? Hii hivi na nguo namna hii hivi. Kuondoka ondoka vijimaji kutokea mnamgeuza hivi kama hivi. Ah, jirudishe mwisho. Namsogeza kabisa, msogeza kabisa hapa kabisa. Ila tu bado nalo. Hii shuka tolo mna balance namna hii kabisa. Tafungua sana hiyo, fungua sana hapa.
Je, shuka chafu ndo la
Basi hapo. Haya, isipelekeni kabisa. Ngoja ngoja. Umpe hii shuka yake. Ah, sema ya mwenyewe kwa. Ah. Hebu hapo hii shuka ondoa kabisa. Ah, rudisheni umkeka sasa. Mnamvuta hapa, mnaukunjua ule mkeka. Mtamkuta pale sanda. Yeye mkeka hii sanda amejiweka mwenyewe.
Wakati huo shuka taulo.
Shuka taulo bado tunayo, bado tunayo. Wekeni, wekeni, wekeni. Bado tunayo, wekeni. Pia kama ipo sasa na shuka kelele bado ile.
Ndio inachukuliwa ile pamba, anawekwa pamba kabisa. Pamba sasa ilipofunuliwa sana iwekwe mara kwa mara sana, ndio mara nyingi labda mdomoni hivi. Na sehemu hizi kati ya kama vile pempasi. Hekima yake huyu pempasi huku pamba inabidi aikalie kiunoni kwake hapo na huku ipinde ili katika vyombo ivuke ije kama hapa. Hekima yake ni kwamba katika ile shikashika maiti kunyanyua, pengine kuna vijimavi vimebaki, vikitoka kule ile pamba itanyonya, sanda itabaki kama kawaida yake. Kwa sababu isiwe kinyaa kwa watu kaburini wanaompokea kule, ikaonekana ile sanda ina mavi ikawa kinyaa kwao. Ndio hekima yenyewe. Kuna swali jambo nakwenda? Sawa. Haya. Hebu sogea hivi kidogo maiti, rudi kidogo. Na maiti inatakiwa ni sira kabisa. Haya, tunaanza na kulia huo kuta ndio sawa, kwa mimi ndio kulia ni kwenu kushoto. Hii shuka hii inakuwa inabaki kafunikwa huyu, tunaanza hii.
Mikono inakuwaje mikono?
Mikono inakuwa hivi.
Kunyoka.
Tunaacha hivi tunakwenda kwa hivi. Kwa sababu hivi kuna madhaifu fulani ndio ibakishe hivi. Hivi. Tunakwenda hapa, tunakwenda tena kuhifadhi hii shika hii. We hayo hii shika hii. Hizi zikiunga hizi hapo. Umeelewa?
Mtu kashika mkate.
Namna hii. Ili tusimuone akiwa uchi. Na ikiwa hii imeingia basi sasa ndio tunaanza ule ukarabati hapa ile kaburi huko. Hebu vizuri kabisa hiyo. Na bwana mtoto sio. Ah, twende. Wewe fanyia kwa shingoni, fanyia kwa shingoni.
Kama unaweka mpaka
Hapa tuna shughuli.
Hapo kidogo Hiyo tayari hiyo. Una miguu paja lake lote kwa mara hiyo. Ah, tunakuja hii tena huku.
Ya pili.
Twende ya pili. Twende shika shika hiyo.
acha shingoni hapo hapo.
Kuja hivi. Kuja hapa.
Hapo mfunika moja kwa moja.
Kuja hapa. Twende hii.
Kwa hiyo ni mbili tu ambazo zina
Hii sasa ya pili kwa mbili. Weka hapa. Tutakuja kumalizia huu shika hii twende. Hii ya tatu itabidi muhakikishe kwamba hii miguu kama nilivyoweka, unaona miguu imesimama barabara hii ya paja lake. Sasa tunamalizia hii yenye kamba ya kufunga kabisa. Kuja kufunga kabisa. Kuja hapa.
Acha ikiwa mpaka nafunga kabisa.
Ama sasa lazima uone.
Tumeshaona tayari hapo.
Tumeelewa niache?
Funga bwana shehe. Kwani si anafunguliwa ni?
Kwako unafunga si tusemeje? Kitanzi. Ili watu wakija wakishika hii tu inafunga. Nafungia hapo katikati, kama katikati inafungia.
Hiyo maana yake watu wakivuta
Hii. Hii. Kitanzi.
Kitanzi si kwa dharura, lakini kwa mwenyewe maiti.
Ah, ndio kitanzi ndio ilikuwa hivi kwa sababu inafunguliwa kaburini.
Unaona
Chwani inafungwa hivi.
Kaburini zinafunguliwa zote.
Huyu maiti ndio tayari hapo, iliyobaki anavishwa mkeka hivi, inafungwa kamba moja ya mkeka hapa, nyingine hapa, nyingine kule, ambazo kamba hizo zipo hizi hapa hapo.
Ambao unafunga fungo kama ilivyofungwa.
Kama hivi hapo tayari.
Fungua tena
Naam.
Ndio ndio kufunguliwa hiyo.
Sheikh, sanda ukakosea na katika kufunga ikawa imezidi, hapo inakuwaje?
Imezidi vipi sasa?
Yaani sanda imezidi
Kwa kubwa.
Kwamba urefu mpaka
Imezidi.
Labda imesomea.
Afadhali ungesema imepungua ingekuwa nadhara, lakini kuzidi sio vibaya.
Haina tatizo.
Kuzidi sio vibaya.
Kuzidi ndio vizuri.
Hata ilikuwa shungi kama hapa, si shungi tu. Afadhali ingekuwa fupi ndio ungeweza, ikiwa fupi kufanya utaalamu gani? Hapo sawa. Inawezekana hii sanda ngoja imeshakatwa imekwenda, lakini katika kumvisha hii ikawa ndogo.
Tupe na elimu nayo.
Ikiwa sanda hiyo ndogo unakata ile sanda tuliposhona, siku na nyuzi tatu tumekata moja mbili tatu tumefunga zile. Si mmeelewa ile sanda ilipokuwa
Ndio.
Tumezielewa zile kaka.
zile mnazikata zote moja mbili tatu. Sasa hii ya chini inazidi, ya katikati inazidi kidogo, ya katikati inazidi kidogo, unaikuta sanda imezidi.
Unajikuta kwamba urefu wake umekuja pale pale bila ya kuongeza chochote.
Hapo tumekupata.
Kwa hiyo Sheikh Juma, swala la upana inakuwaje?
Naam. Upana ndio hii, upana tutaunga kesho. Kuna sandawana kesho utaona.
Yaani kwa wanaume.
Sasa hebu ndio mtu labda kesha kule anapelekwa kaburini pale. Huu wakienda kaburini kwanza wanampokea katika magoti wale watu watano watano, hizo wanafungua vifungua huko. Wanafungua kichwani na
Nifungue?
Fungua. Vuta tu hapo.
Sasa Juma, subiri kwanza kabla.
Ngoja kwanza, ngoja hapo. Tuone shehe.
Sasa sio subiri, niambia fungua kwanza, tushamaliza.
Fungua kabisa.
Hapo hakuna kistoni.
Kichwa kuelekea huko, miguu huku, analazwa ubavu, lala ubavu.
Naam.
Hivi ndio anapolazwa.
Angalia kibla.
Kichwa hiki kinakuwa huku. Miguu namna hii. Sasa hii amelazwa kabisa kwamba asirudi hivi hata kidogo.
Naam.
Na miguu hiyo imejibana vizuri, ananyoshwa vizuri hapa. Ndio maana akilengalenga unaambiwa leta baba mapaja ya kidogo, lete nini? Hasa huku ndio anatengenezwa sana kwa nani? Balance. Wakati sikio lake kama amekatwa nalo, likiwa tayari linagusa ardhi. Anakimbia. Sanda zote zinaporomoka kwa sababu zimefunuliwa hizo. Anabaki yeye na malaika wale wenye kumhoji maswali. Mara rabu kama kama ndinuka. Ameona viumbe wengine kabisa katika uhai wa aina yake. Ona hii sanda somo lake limetosha na
Ila mimi niko na swali moja.
na.